Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana. Nimetoka kuletea story kuwa Rayvanny anamzungumzia sana Paula. Watu wanasema kwamba bwana Rayvanny haja move on kwa Paula. Tetesi zinasema kuwa Rayvanny kaachana na Paula, lakini Rayvanny ndo hivyo sasa, imekuwa kwake ni ngumu kumove on na kuachana na Paula. Kwa sasa utakuta kwenye kila nyimbo anamzungumzia Show, anamzungumzia Paula nini, lakini Paula yeye hana time na Rayvanny. Kitu ambacho mashabiki wameliona hilo na wamekuja kumchana, lakini pia na yeye amejibu kuhusiana na hizo tuhuma, lakini vile vile comment za waja ndo zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Rayvanny kuna wimbo hapa ambao ameweza kupost akiwa studio na rekodi akiwa anaimba hivi,
Tumeshaachana bwana we, hebu toka.
Unaona eh?
Lia uko poa, umekula umelala, kwani we ni dokta?
Unaona eh?
Bagana bwana we, we ondoka,
Unaona eh?
utaona utajuta, we msoma nyota.
Sasa baada ya huo wimbo bwana anasema I live my life as you live your life. Kuna huyu anajiita Salima Maweso kuja nakwambia mbona Paula hana habari na wewe, lakini wewe kutwa vijembe vijembe, hebu fanya muziki bwana. Rayvanny amekuja na kumwambia kwamba shut up. Akaja akasema I'm doing my music, I'm doing my music for my people and I'm making hits for my fans. Na sina vita na mwanamke yoyote duniani, kwa hiyo tusipangiane. Comment za waja zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba hata uwe na resources nyingi kiasi gani, ila kama hujui kuzitumia vizuri utafeli tu. Na ndo ipo kwa Rayvanny. Ana kipaji, ana hela, ana nguvu, ila kwa huu uimbaji wa kifalafala hivi lazima atajifelisha mwenyewe. Yakaja akasema kweli kabisa. Yakaja akasema true. Yakaja akasema kweli kabisa. Mwingine akaja akasema jamani, mimi naimba sana, nilikuwa naomba muingie kwenye akaunti yangu muangalie, vile vile muweze kunishauri. Okay. Kwa sababu kwamba kupaniki kawaida, kawimbo kabaya kama title yake. If I may say, tangu atoke Wasafi dogo haeleweki kabisa. Kwa sababu kwamba watu wengine wanakurupukaga na majibu ya chooni, sijui mijitu mingine ikoje bwana. My superstar Rayvanny, imba ngoma kali. Mimi hapa nipo, nimeupenda huu wimbo. Anasema na utage kwa wachumba wa mtaani. Huyu akaja akasema huyu jamaa asipokaa vizuri atapotea, maana mapenzi yanamchanganya. Yakaja akasema maskini angejua asingeondoka kwa Diamond Platnumz, mbona kachunda sana. Kwamba Rayvanny right, kama angejua basi asingeondoka tu kwa Simba, kwa sababu sasa hivi mtaani anachunda. Huyu hapa mwingine akaja akasema kuwa mimi sidhani kama kapaniki, though kuna vitu vinatia hasira. Yaani bongo hususan mastaa, mahusiano yao yanapotetereka, mashabiki na watazamaji wanaona ndo njia ya kumpromoshia maneno yao ya chuki. Kwamba chochote mtu anachokifanya kinahusishwa na mahusiano yake. Hii inawavurugaga sana wasanii wetu, wanashindwa kufanya kazi zao ipasavyo na kutupa miziki mizuri kutokana na watazamaji wengi wamejikita sana katika kukosoa tu kuliko kuangalia na kuangalia maisha yao binafsi. Huko kwa Paula kwenyewe ukisoma komenti utakutana na komenti za kuhusu yeye na mahusiano. Aache vijembe, anafanya maisha kwamba afanye maisha akashaachwa, akienda kwa Faima mambo ni hayo hayo. Kwamba ukienda kwa Faima mambo ni hayo hayo. Mimi naona Vanny Boy kamjibu sawa tu huyo shabiki. Anasema kwamba kuwa yeye hafanyi mziki eti kumwimbia mtu, yeye anafanya mziki watu wasikilize na mashabiki zake wapende zaidi na zaidi anachokifanya. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema yani huyu bado anampenda sana mtoto mdogo ambaye hana hata habari naye. Sasa huu wimbo wa nini jamani? Kwa nini asimuimbie mke aliyezaa naye wimbo wa kumsifia? Kweli mapenzi yanatesa sana moyo.
So hao ni mashabiki jamani, bado anazidi kuamini kuwa Rayvanny ana sana kwa Paula, mtoto mdogo ambaye hana hata habari naye. Kwa sasa kwamba ambavyo huwa anaimba sasa, kwamba ambavyo huwa anaimba sasa, alafu mwana hiyo ngoma ataita hit. Kwamba Rayvanny anavyoimba sasa, eti alafu mwana hiyo ngoma yeye ataita ni hit song. Kwa sasa kwamba mwambie aandike Kiswahili, anasema hichi licho, kwamba mwambie aandike Kiswahili hicho alichoandika du, aongee hicho kizungu tusikie na sauti yake sasa. Yakaja akasema hata Afrika hujaimaliza, kashaanza kusemea wanawake wa duniani. Anasema mimi sijapenda kwa kweli. Baada ya kusema kuwa eti mimi sina chuki na mwanamke yoyote duniani. Huyu akaja akasema pia kwamba mwana melodi zake sasa hivi zinachekesha. Oya, kama anaanza kupotea hivi, kwamba bwana Harmonize melodi zake zinapotea, kwamba zinaanza kupotea. Mwingine akaja akasema kweli siku hizi kapotea, kwa sababu kwamba watu wakitokaga Wasafi du, ku maintain game inakuwa ni kazi kweli kweli. Kwa sababu kwamba du, mwamba mbona kama kapaniki hivi, kwa sababu kwamba wamezidi bwana, wacha awajibu. Kwa sababu kwamba hatupangiwi. Kwa sababu kwamba hii nyimbo gani eti jamani. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema jibu zuri sana, wapunguze kwamba wapunguze uhehe kwa wasanii. Akaja akasema kwamba anapotea huyu. Sando anaimba nini hicho? Kwa sababu kwamba inaonyesha kabisa kafikwa. Akaja akasema du, jamaa ameanza kulala hiyo. Kwa sababu kwamba na mashabiki wa Wasafi wengine wapo kama wa Simba tu. Mbona mlikuwa mnamsifia Vanny Boy anaimba vizuri, sasa hivi sasa du.
Basi wapi?
Ngoma ni kali lakini watu wanaipondea.
Hebu toka. Maswali ya uko poa, umekula, umelala, kwani we ni dokta?
Haya bwana.